Tadei atakuja kutuletea shida. Tadei anaoa na amesema anachanga mchango wa milioni 1, mbona mpaka sasa hivi hajatoa? Haya mambo ya kuandika ile lugha ya picha anaandika ili wengine wachange. Nimesema anatakiwa achange, aanze kama yeye ndo anaoa, anatoa milioni 1 tuione, na sisi ndo tuendelee kuchanga. Na ndo niko napitia hapa. Haya, mmesema hii shughuli mnaweka mapambo. Mapambo ya nini? Mapambo tunatoa. Mimi kama mwenyekiti wa kamati nimesema mapambo, Tadei anaonekana tu ana muonekano mzuri na mke wake ana mzuri, haina haja ya kupamba, watakaa tu pembeni. Keki haina haja ya kuweka keki. Harusi lazima keki tunakata, nimekwambia. Alafu kwa nini mnaweka gharama za ukumbi? Harusi itafanyikia nyumbani kwa Tadei pale nyuma ya nyumba pale, ana garden nzuri, hamna haja ya ukumbi, ni tunachezea hela hii, hela tutakuja tuiweka kwenye kamati ya vinywaji. Ndio. Chakula hii lazima tuweke kwa sababu lazima watu wafanye foundation kidogo, ndio waje baadaye waendelee kula na kilauri. Haya, na hii imeandika eti production, mtu wa video na picha anapewa shilingi ngapi? Milioni 3. Milioni 3 mtu wa video na picha. Nimekwambia hii hela tunachezea. Mimi kutoa milioni 3 eti kwenda kufanya tu kumbukumbu tu milioni 3, kumbukumbu ya milioni 3 nalipia ni nanunua dunia mimi. Nimekwambia hatutatumia huyo mtu wa milioni 3. Tutatumia, mimi nina simu hii hapa ya Infinix mpya kabisa. Itatumia, tutapiga picha na simu kwenye hii harusi ya Tadei na tutachukua video na simu. Ni nzuri, inachukua kumbukumbu vizuri na haina shida. Harusi yote wewe utakuja kuniambia. Na haina shida. Na yote harusi na hii ina hadi application ya AI wewe, hii simu ni ya kisasa. Kwa hiyo tumekubaliana harusi ya Tadei tunachukua video na picha na simu ya nini? Ya Infinix. Budget ile ya production tunaiweka inakuja huku kwenye kamati ya vinywaji. Tumemaliza. Sasa naomba uende kwa Tadei pale mwambie hiyo hela asipoitoa mimi najiuzulu kwenye kamati. Nani wewe mtu wa counter?